Je, unafahamu kuhusu mambo 10 ambayo kila mwanamke anayeingia kwenye ndoa anapaswa kuyajua? Tujifunze pamoja kuhusu mambo 10 ambayo kila mwanamke anayeingia kwenye ndoa anapaswa kuyajua. Unapaswa kujua kuwa unaolewa na mwanaume na yeye ndiye atakuwa kichwa cha familia. Yeye ndiyo atakupangia mambo mengi na maamuzi mengi ya maisha yako. Baada ya ndoa ni lazima kuongea na yeye, si mama yako, si baba yako, si shangazi yako, wala si mashoga zako. Haijalishi kama umemzidi kipato, elimu, wala nini, ila kama unataka ndoa ni lazima umwache awe mume. Usiwe mjinga wa kukubali kila kitu, lakini sikiliza kila kitu. Kama unakataa, ongea kwa utulivu na usitake kushindana na mume wako. Jambo la pili, unapaswa kujua kuwa hakuna haki sawa katika ndoa. Hakuna usawa katika ndoa. Kilichopo katika ndoa ni nafasi ya mume wako ipo na nafasi yako na wewe ipo. Usitake kushindana na mume wako eti kwa kuwa kafanya kitu fulani na wewe unataka ufanye kitu hicho. Hapana. Fanya kwa nafasi yako kama mke, wala mume wako hatakiwi kushindana na wewe. Usishindane naye. Anapaswa kutimiza majukumu yake ya asili kama mume wako, na wewe mwanamke unapaswa kutimiza majukumu yako ya asili kama mke wake. Jambo la tatu, utakuwa na tamaa ya mafanikio, lakini mpe mume wako muda wa kufanya hayo. Yeye ni binadamu kama wewe. Kuna mambo mengi ambayo uliyatamani kuwa nayo. Kuna ndoto nyingi ulikuwa nazo hapo awali. Pengine ulitamani kuwa na nyumba, ulitamani kuwa na gari zuri, ulitamani kununua hiki na kile. Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa na ndoto ya kuyafanya ili mume wako akufanyie na yafanikiwe baada ya ndoa yenu. Acha kulazimishia. Pesa ni ngumu kuzipata. Acha kushindana na mashoga zako. Acha na kushindana na kauli za wapita njia, kwa sababu hawatawasaidia katika maisha yenu. Mume wako anajitahidi sana, lakini wewe unang'ang'ana kutokana na tamaa ya mafanikio. Acha kumpa stress, acha kuwa na kisirani na vitu ambavyo havipo. Kaa tu, ridhika na maisha yako ya kawaida. Jambo la nne, wanaume hawawezi kuvumilia kelele. Hata kama ni kelele za kujenga, basi uepuke kumpigia mume wako kelele. Kumwambia kila siku anunue kiwanja kile kile, mwambie kila siku awahi kurudi ni kelele, kila siku kusema anunue gari ni kelele kwake, kumwambia kila siku aache pombe ni kelele kwake. Narudia, wanaume hawapendi kelele. Hawapendi kuwa na visirani, hata kama mwanaume anakupenda kiasi gani. Lakini kama kila siku anarudi umenuna, unamlalamikia kitu kile kile, basi mume wako atakuchoka mapema. Mwache apumue, afurahie ndoa yake. Jambo la tano, hutapata mwanaume aliyekamilika. Vumilia mapungufu ya mume wako na jifunze namna ya kuishi naye. Anaweza kuwa anajali, anahudumia familia, lakini na mapungufu mengine atakuwa nayo. Jifunze kuona kwamba na yeye hajakamilika. Umemchagua huyo huyo, vumilia na umheshimu kama mume wako. Anaweza kuwa hakuhudumii familia, lakini kwenye mambo mengine anakusaidia. Jitahidi kumheshimu mwanaume wako na kuishi naye. Komaa kwa kuvumilia yale ambayo hayatekelezeki, umheshimu na uvumilie mpaka mtakapopata cha kwenu ambacho kitakuwa cha kujisifia kwamba mmekipigania pamoja. Acha kutaka mtu wako awe malaika. Jua kuwa kila mtu ana mapungufu yake na jifunze namna ya kuishi naye. Jambo la sita, kila mwanamke akiingia kwenye ndoa anataka kumbadilisha mwanaume, Lakini ukweli ni kuwa hakuna mwanaume anataka kubadilishwa. Mwanaume yeyote anaweza kubadilika, lakini si kwa kelele. Nenda taratibu, punguza kuongea kwa nguvu, ongea kwa furaha. Usisubiri mume wako kukupa furaha. Kwa mfano, kuna wengine wanangoja mpaka mume wake arudi aone amemletea zawadi ndipo afurahi, aone weekend amepelekwa out ndipo anafurahi. Hapana, unapaswa kuwa mwanamke mwenye kufurahi wakati wote ili kumfurahisha pia na mume wako. Jambo la saba, acha kushindana na kila mwanamke ambaye anajuana na mume wako na unahofia kwamba atakuwa kwenye mahusiano naye. Jua nafasi yako ya kuwa wewe ni mke, umeolewa, hivyo hao wengine hawakuhusu wewe. Mume wako ataendelea kuongea na ex wake, acha waongee. Kama hujaona wakifanya mapenzi basi hayakuhusu. Kuna mfanyakazi kazini, watazoeana naye wakawa wanawasiliana usiku, achana naye. Huwezi kumpangia mwanaume kuwa sitaki uongee na mtu fulani, hapana. Kuna marafiki zake ambao labda ni walevi, malaya na kila kitu. Huwezi kumpangia namna ya kuishi nao kwa kupiga kelele. Ongea naye kistaarabu, na kama haelewi kaa kimya. Jambo la nane, si lazima ndugu wa mume wako wakupende wewe. Waheshimu na wachukulie hivyo hivyo. Kama hawakupigi ni maneno ya vijembe, basi acha kulalamika sana. Wachukulie kama wapita njia tu. Manyanyaso yao ni ya muda mfupi. Usiruhusu ya kunyime amani ya maisha yako. Kama huamini, angalia shangazi zako, angalia bibi yako, angalia baba mdogo na wakubwa wa mume wako. Wote hao walikuwa na ndugu wa baba yako, walikuwa ni wakwe na mama yako. Labda walimsumbua mama yako, lakini sasa hivi wako wapi? Kila mtu anaishi maisha yake. Wasikusumbue kichwa chako. Tulia, muheshimu mume wako na usiingilie maisha yake. Jambo la tisa, ishu ya mali inaleta shida sana, hasa kwa kipindi hichi cha karne yetu hii ya watu kutamani kumiliki mali zenye fedha nyingi. Ishu ya kufanya kazi inaleta shida sana kwenye ndoa nyingi. Ongea na mume wako vizuri, jaribu kumshawishi kuruhusu ufanye kazi, lakini katika mali wanaume wengi hupenda ziwe na majina yao. Kama unachangia, basi ongea naye, mweke majina yenu kwenye mali hizo. Kama nyumba ya kwanza ikiwa na jina lake, ya pili usikubali, hakikisha na wewe inakuwa na jina lako kama nyumba yako hiyo ya pili umeandikiwa na wewe. Anza kuongea naye kuhusu kufanya kazi ili uchangie. Usilazimishie mpaka pale utakapoona dalili kuwa ni mbinafsi na ni kama anataka kukuacha. Hapana. Heshimianeni, rizikeni kwa kile mlichonacho ili mali isije kawaingiza katika tafrani ya ninyi kugombana. Jambo la mwisho la muhimu la kujifunza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ndoa yenu ni ya watu wawili tu. Acha kulinganisha ndoa yako na ya jirani yako. Mjue mume wako na ishi naye kutokana na vile alivyo. Vitu mnavyovisikia kwa majirani, unavyosoma katika mitandao, hata kama ni hapa ninapokufundisha moja kwa moja mtandaoni, basi chuja na pima kuwa vinawezekana kwako au visiwezekani. Usiwe mtu wa kutangaza matatizo ya ndoa zako, hasa kwa ndugu zako na mume wako. Ongea pale ambapo unaona inahatarisha afya na uhai wako, labda anakupiga hapo hapo, sasa ndio hautakaa kimya. Hakikisha kwamba ndio utatoa taarifa ili kwamba msaada usaidiwe. Kwa hiyo sio kila changamoto unayokumbana nayo unachukua unawapelekea marafiki zake, unachukua unawapelekea kina wajomba, mashangazi ili wakusaidie. Kadri unapofanya hivyo, unazidi kumharibia mume wako sifa nzuri katika jamii, na unazidi kuharibu, kwa sababu mume wako naye hatakuwa na imani na wewe ya kukushirikisha katika masuala ya muhimu. Hivyo jihadhari na jitahidi kuishi katika hayo mambo 10 ambayo nimekufundisha.
Juu ya mambo ya kujifunza kabla hujaingia kwenye ndoa. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu, endelea kulike, kusubscribe na kufuatilia ili uweze kuyajua yale mengi yote katika darasa la mahusiano na mapenzi, ikusaidie katika maisha mengine yanayokuja. Asante kwa kujifunza nasi na karibu sana.